Zikiwa zimebaki siku 9 kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki wa miamba hiyo ya soka Tanzania mkoani Morogoro wameendelea kutambiana, kila mmoja akiamini timu yake itaibuka kidedea. Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Hapa ni eneo maarufu la kijiwe cha wapenda soka mkoani Morogoro maarufu kama Top Corner, ambapo nimefika na kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu hizi kongwe hapa nchini, yaani Simba na Yanga, kuhusu pambano lao hapo mwakani.
Simba huyo. Ngoja amalize uje Jangwani. Naamini vijana wetu watapambana na tutashinda. Simba ni katimu kadogo sana, Kariakoo tu pale katimu kawauza kahawa. Mimi naamini timu ya wananchi, tupo pamoja na wananchi, wananchi tunakwenda kushinda na wananchi tunashinda kwa kishindo.
Natarajia tarehe 4 kuwashangaza walimwengu kwamba Simba lazima afe. Kadri itakavyokuwa Simba lazima afe. Yaani siku hiyo hana dawa. Sababu kinachonipa kwamba Simba lazima afe ni kwamba Yanga tumejipanga na tuna kiu ya muda mrefu. Tumefunga mechi ya mwisho tumefungwa na Simba. Kwa hiyo na sisi tunataka tulipize kisasi kwa Simba.
Pia mashabiki wa timu ya Simba hawakuwa nyuma kuwajibu watani zao wa Yanga kuhusu pambano hilo ambalo linavuta hisia za wapenda soka walio wengi hapa nchini.
Kwamba sisi Simba tunashinda kwa magoli 5-0. Kipigo kile kile kinajirudia. Yaani wajiandae kukoga magoli. Tuko vizuri, yani tunaweza. Tofauti na mara ya kwanza hiyo. Umeelewa? Sasa hivi wanakoga mengi tu.
Na Simba ni timu bora katika Afrika. Unapoongelea Simba ni timu bora kwa maana inashika nafasi ya 36. Na hivi karibuni tukashika nafasi ya 16. Kwa hiyo Simba ni timu bora. Tunawaambia wana Yanga waje.
Dakika 90 ndio mwamuzi mkuu wa pambano hilo. Hivyo tusubiri tuone nani ataibuka mbabe siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.